Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ningelipenda tusome maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na kabla ya hiyo tutaimba wimbo moja tumshukuru Mungu na alafu tuendelee. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Matendo ya mikono yangu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Matendo ya miguu yangu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Kazi ya mikono yangu wacha itawaliwe na wewe Bwana. Kazi ya mikono yangu wacha ibarikiwe na wewe Bwana. Sasa tunaenda kusoma katika hicho kitabu ambacho tumesema, na kama ulikuwa umesahau tayari tumesema ni Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Na alafu sasa tukimaliza pale hivyo yatafuata mahubiri na tutasoma kile kifungu baadaye chote, na alafu sasa tutajifunza mambo mawili matatu.
Amen.
Kwa muda wa miaka 3 hivi kulikuwa na amani kati ya Israeli na Aramu. Kulikuwa na nini? Narudia tena, kulikuwa na amani katika nchi ama katika Israeli na Aramu. Lakini sasa tutataka kujua sasa ni nini kilichoendelea. Sema amani ni kitu muhimu katika maisha yako.
Amani ni kitu muhimu katika maisha yako.
Kuwa na amani na kila mtu. Sema kuwa na amani na kila mtu.
Kuwa na amani na kila mtu.
Vizuri sana. Lakini mnamo mwaka wa tatu, mnamo mwaka gani?
Wa
Wa tatu. Yehoshafati mfalme wa Yuda alifika kumtembelea Ahabu mfalme wa Israeli. Nani alifika kumtembelea?
Ahabu.
Ahabu alikuja kutembelewa na Yehoshafati. Na unapotembelewa na rafiki yako lazima kuna mambo fulani huwa yanakujia akilini. Kuna mambo fulani huwa unaanza kufikiria. Kuna mambo huwa unataka kusherekea au ama kuongea naye. Kwa hivyo sasa ngoja tuone sasa alipotembelewa inakuwa namna gani. Wewe huwa unatembelea rafiki yako? Kuanzia sasa hivi ukiona sasa katika Biblia au walikuwa wanatembeleana, anza kutembelea marafiki zako. Sawa? Ahabu akawaambia watumishi wake, je, hamjui kwamba Ramoth Gilead ni mali yetu? Hamjui nini? Hamjui Ramoth Gilead ni mali yetu? Wewe haujui Mungu ni Mungu wetu? Anza kumwabudu sasa. Haujui mahali unapoishi ni mahali pako patetee. Mbona basi tunajikalia tu bila kuiweka katika kutoka kwa mfalme wa Aramu? Narudia tena, mbona basi tunajikalia tu bila kuiweka katika kutoka ufalme wa Aramu? Kwa hiyo sasa kuna mawazo yamemjia wakati ametembelewa na yule mfalme mwingine ambaye ni Yehoshafati. Na hayo sasa ndiyo ameanza kuambia watumishi wake. Na alafu sasa yale mawazo atayazungumza na kupatana na yule mfalme Yehoshafati ambaye ni mfalme wa Yuda tena.
Amen.
Kisha akamwambia Yehoshafati. Nani anamwambia Yehoshafati? Ni mfalme ya Ahabu. Je, utaandamana nami kupigana huko Ramoth Gilead? Sasa ameanza kumuuliza yule rafiki yake. Kile kinamaanisha wakati sasa Yehoshafati alikuja kumtembelea mfalme Ahabu, Ahabu alitawaliwa na pepo la vita. Kwa hivyo akaanza kufikiria mambo ya kupigana na kutoa amani ambayo ilikuwa inaendelea kwa miaka 3. Je, utaandamana nami kupigana huko Ramoth Gilead?
Yes.
Naye Yehoshafati akamjibu mfalme wa Israeli. Sasa ngoja tuone rafiki yake atakujibu namna gani. Tuangalie wale marafiki wa kweli huwa wanakuambia namna gani. Tuangalie kama huwa wanakupa ushauri ama huwa wanakupoteza. Tuangalie sasa venye wanasema. Tuangalie kama wanaandamana nao wakati uko na shida ama wakati au una Taabu huwa wanakutoroka. Ngoja tumuone venye Yehoshafati atamjibu mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu.
Amen.
Naam, mimi na wewe ni kitu kimoja. Sasa hao sasa ni marafiki, amemwambia wao ni kitu kimoja.
Kimoja.
Kwa hivyo sasa tunaona ameanza kukubali kuandamana naye vitani, ndio wakapigane pale Ramoth Gilead. Na pia watu wa Israeli, watu wangu ni watu wako, pia watu wangu ni watu wako.
Wow.
Na nakumbuka katika kitabu kingine cha Biblia kile ambacho tunaita Ruth, tunaona mtu kama Ruth pia alizungumzia mambo na watu wangu kuwa watu wako, wakati sasa alikuwa anaongea na Naomi mama mkwe wake. Farasi wangu ni farasi wako, farasi wangu ni farasi wako. Kile kinamaanisha watawatumia wote kufanikisha mapigano yao.
Amen.
Lakini sasa ngoja tuendelee.
Yes.
Jiulize, muulize yule rafiki yako ambaye yuko karibu, wewe utaandamana nami katika kila jambo?
Wewe utaandamana nami katika kila jambo.
Utanitetea wakati nitakuwa kwa shida?
Utanitetea wakati niko kwa shida.
Tutasaidiana wakati kuna shida?
Tutasaidiana wakati kuna shida.
Tuendelee mstari wa 5. Kisha Yehoshafati aliendelea kumwambia mfalme wa Israeli. Nani anaendelea kuzungumza na mfalme wa Israeli? Yehoshafati.
Yosafati
Yehoshafati ambaye ni mfalme wapi? Wa Yuda. Lakini kwanza muulize Mwenyezi Mungu ushauri. Sasa anamwambia namna gani? Yehoshafati anamwambia, lakini kwanza kabla tujaenda kupigana, uliza Mungu ushauri.
aulize Mungu.
Kile kinamaanisha kila wakati unapofanya jambo, kwanza omba. Kwanza fanya nini? Omba.
Omba.
Kwanza uliza ushauri kutoka kwa Mungu. Uliza nini? Ushauri kutoka kwa Mungu.
Ushauri kutoka kwa Mungu.
Kwanza nena na manabii wa Mungu ndio wakwambie kama kile kitu unatenda kama ni kitu mwafaka na ni kitu kizuri. Kwanza uongee na manabii wa Mungu. Kwanza uulize mchungaji wako, hapa na nataka kufanya jambo fulani. Uliza kutoka kwa Mungu, haya mambo yanafanya yatakuwa yana manufaa ama yatakuwa mabaya. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa ni lazima ama ni muhimu zaidi kuuliza ushauri kutoka kwa Mungu.
Amen.
Na haya tunaenda mstari wa 6. Basi Ahabu akaitisha kikao na manabii wapatao 400 akawauliza. Kwa hivyo sasa ameitisha kikao, amefuata yule ushauri ambao umepewa na Yehoshafati wa kuomba ushauri kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo sasa ni lazima sasa akaita manabii ambao walikuwa wake 400 akawauliza, je, niende nikashambulie mji wa Ramoth Gilead au nisiende? Sasa ameanza kuomba ushauri kutoka kwa wafalme, kutoka kwa manabii. Kaambia sasa niende ama nisiende? Ngoja sasa tuone venye anaambiwa. Wao wakamjibu, nenda, Mwenyezi Mungu atakupatia ushindi. Ambia mwenzako, Mwenyezi Mungu atakupea ushindi.
Mwenyezi Mungu atakupea ushindi.
Mwenyezi Mungu atakupea ushindi.
Amen. Mwenyezi Mungu atakupea ushindi. Yes.
Vizuri sana, Mwenyezi Mungu atakupea ushindi. Katika jambo lolote ambalo unapitia, Mwenyezi Mungu atakupea ushindi.
Amen.
Tuendelee mstari wa 7. Lakini Yehoshafati akasema.
Amen.
Yehoshafati sasa tuone anasema namna gani? Je, hapa hakuna nabii mwingine wa Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye twaweza kumuuliza ushauri?
Amen.
Anauliza namna gani? Yehoshafati hajaridhika na wale manabii 400 ambao walikuwa wameitwa katika kikao na mfalme Ahabu. Kwa hivyo sasa anauliza kama kuna mwingine mmoja ambaye amebaki. Kwa hivyo sasa ngoja tuone sasa venye, kwa sababu gani hajaridhika na venye wale manabii 400 ambao sasa wametabiri, anataka mwingine. Ngoja sasa tuone sababu gani. Kile kinamaanisha kuna roho ilikuwa inamuongoza Yehoshafati ambayo haikuwa ndani ya mfalme Ahabu wa Israeli.
Ndio kweli.
Hapo sasa ndio maana sasa tunaona hapa Yehoshafati anamwambia namna gani? Kuna mwingine anauliza, kuna nabii mwingine ambaye sasa tunaweza muuliza ushauri. Kwa hivyo sasa ngoja tuone sasa kama kuna nabii mwingine.
Hapo ndio kweli.
Namba mstari wa 8. Naye mfalme wa Israeli akamjibu Yehoshafati, akamjibu. Ukiulizwa swali lazima ujibiwe. Kwa hivyo sasa ngoja sasa, akamjibu Yehoshafati, yupo bado mmoja, kunaye mmoja.
Yes.
Sema kunaye mmoja, kunaye mmoja.
Kunaye mmoja na ni mimi. Kunaye mmoja na ni mimi.
Kwa hivyo hata marafiki zako wakikutoroka, kunaye mmoja ambaye atakuwa anaandamana nawe na ni Mungu.
Na ni Mungu.
Si sawa?
Yes.
Kunaye mmoja, kunaye nini? Mmoja.
Mmoja. Na ni nani?
Huyo ni Mungu. Haya, Mikaya sasa huyo mmoja ambaye ilikuwa inasemekana huyo nabii anaitwa Mikaya mwana wa Imla. Yeye twaweza kumuuliza shauri la Mwenyezi Mungu.
Lakini namchukia sana kwa sababu yeye kamwe atabiri jambo jema juu yangu, ila mabaya tu.
Ni ukweli.
Sasa kuna mtu anaongea nawe ama anakutabiria mambo kulingana na venye ameambiwa na Mungu, lakini unamchukia kwa sababu ya hiyo. Hata mtu ambaye alikuwa anaitwa Joseph alichukiwa na ndugu zake kwa sababu alikuwa anapendwa na wazazi wake sana.
Amen.
Tukaona sasa pia alikuwa na ndoto njema kila wakati, na alafu sasa alikuwa anachukiwa na ndugu zake.
Ni ukweli.
Kwa hivyo kuna watu wanakuchukia kwa sababu unatenda yale mema.
Yes.
Au watu usiwafuate, usiwasikize, lakini endelea kumtumikia Mungu wako. Tuendelee kusoma. Kwa nini sasa anamchukia? Kwa sababu anasema kwa sababu anamtabiria mabaya. Lakini sasa si mabaya, anamtabiria ama kusema mambo ambayo ameambiwa na Mungu. Kwa hivyo sasa hata ukisema jambo kama limetoka kinywani mwa Mungu na wewe ndio unatumika, hata kama halitapokelewa, usiudhike, usitatizike. Endelea kumtumikia Mungu. Hata kama utasimama peke yako, endelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Haya, sasa tuendelee kusoma huo mstari wa 8 tumalizie. Lakini namchukia sana kwa sababu yeye kamwe atabiri jambo jema juu yangu, ila mabaya tu.
Yes.
Yehoshafati akamwambia. Sasa tuone Yehoshafati mwenye sasa tunaona ni kama anatawaliwa na pep na spirit ambayo ni nzuri, ni spirit ya Mungu ambaye anaona mazuri, ambaye anaona mambo ambayo yanaendelea.
Amen.
Si vizuri mfalme kusema hivyo.
Yes.
Amemwambia nini? Si vizuri mfalme kusema hivyo. Ambia mwenzako si vizuri kusema hivyo.
Si vizuri mfalme kusema hivyo.
Kile kinamaanisha wakati ndugu yako anakuambia si vizuri kutusi, si vizuri kuchukia mwenzako, unastahili kumsikiza.
Yes. Ni ukweli.
Si sawa? Tuende mstari wa 9. Basi Ahabu mfalme wa Israeli akamwita mtumishi mmoja. Akawaita watumishi wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Amemwita nani? Ameita mtumishi mmoja, akamwamuru, akamfanya nini? Akamwamuru, haraka nenda ukamlete Mikaya mwana wa Imla. Amemwambiaje? Haraka nenda ukamlete mwana wa Imla, Mikaya mwana wa Imla. Huyo ni nani? Ni nabii wa mwisho ambaye tunatarajia na alafu tumsikize.
Amen.
Wakati huo mfalme wa Israeli pamoja na Yehoshafati mfalme wa Yuda, wakati gani? Wakati huo mfalme wa Israeli pamoja na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wameketi katika viti vyao vya enzi, wakikaa kwenye kiwanja cha kupuria nafaka kwenye lango la kuingilia mjini Samaria.
Yes.
Nao walikuwa wamevalia mavazi yao ya kifalme. Siku moja utavaa mavazi ya kifalme. Siku moja utavaa mavazi ya kifalme. Siku moja utafanikiwa, utaketi na wafalme kama nabii, na kama utakuwa unatabiri mazuri, kama utakuwa umetawaliwa na Mungu, utaketi na wafalme, utavaa mavazi ya kifalme.
Amen.
Wakati huo manabii wote wakawa wanatabiri mbele yao. Wakati huo manabii walikuwa wanaendelea kutabiri mbele yao.
Yes, Lord.
Sasa tutaendelea kusoma hiki kifungu mpaka tumalize, na alafu sasa tujifunze mafunzo tofauti tofauti. Kwa leo tunafika pale hivyo. Tutakuja kuendelea kusoma hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza kifungu cha 22 kuanzia mstari wa 11 ndipo tutakuja kuanza na kuendelea na tutajifunza mengi. Tuendelee kuishi. Na utakuja kupata kuna wakati Mungu anakuacha, lakini bado watu wanafikiria uko pamoja na Mungu. Utasikia mchungaji wako akiomba huri babu sika twari mama zukuri makati ya babu kaya twari mama kenda shati ya babu sika haleluya haleluya sandari meka. Lakini sasa uwe aliachwa na Mungu kitambo. Uwe kuna pepo fulani ametumwa kutoka mbinguni ama ameruhusiwa na Mungu aingie ndani yake na awe anakuongoza visivyo. Lakini hayo yote tutakuja kujifunza katika hicho kitabu. Tuwe na siku njema.
Amen.